Katika sehemu yetu ya Suala Nyeti ambayo baadhi yenu mmekuwa mkisubiri kwa hamu, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, ni jambo gani ambalo ungependa lishughulikiwe katika Wizara ya Afya? Je, ni jambo gani ambalo ungependa lishughulikiwe na Wizara ya Afya? Kushiriki ni rahisi, tutumie ujumbe mfupi bila malipo kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews, na tutakuwa tukimwelekezea waziri ambaye tayari yuko studioni. Waziri, hujambo?
Si jambo,
Kuna jambo au hakuna?
mambo ni mengi.
Karibu sana.
Asante, asante.
Tumefurahi sana kuwa nawe ili uweze kufafanua baadhi ya maswali ambayo watazamaji wamekuwa wakiyauliza hata mitandaoni, ambapo jina lako liko kule juu kwenye mtandao wa Twitter. Sijui kama uko kwenye mtandao.
Mi sipo.
Haya, nitayauliza yale maswali kwa niaba yao. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Ni siku ambayo wizara yako imechukua hatua ya kufunga mikahawa miwili. Je, nini ambacho kilisababisha nyinyi kuchukua hatua hiyo?
Asante sana Zubeda kwa kunialika hapa kwa studio nizungumze na Wakenya kuhusu mambo kadhaa. Swali unaloliuliza linatokana na ule ugonjwa tuko nao hapa katika mtaa wa Nairobi wa kipindupindu. Na huo ugonjwa ulianza hapo awali mwezi wa 4, mwisho wa mwezi wa 4 kuelekea mwezi wa 5. Lakini wakati huo ilikuwa ni kesi kidogo kidogo zinajitokeza. Lakini kama tunavyojua hivi majuzi tumeona huo ugonjwa ukienea zaidi. Na haswa wakati wa mkutano uliokuwa katika nyumba kuu la Kenyatta International Conference Center, watu kadhaa waliathiriwa na huo ugonjwa. Na wakati wachunguzi, wataalamu wa Wizara ya Afya na wataalamu wa kaunti, serikali ya kaunti ya Nairobi walipochunguza, kulikuwa na hoteli fulani ambao zilikuwa zimekodiwa kuleta chakula katika huo mkutano. Basi watu wakawa wagonjwa. Na tulipofuatilia tulikuta kwamba katika hizo mahoteli ile mikakati imewekwa ya kutengeneza chakula na vile wafanyikazi wanatakiwa kukaa kulingana na sheria ya watu ambao wanapika chakula ilikuwa haifuatiliwi, na wengine walikuwa wagonjwa wanabeba hizo virusi, hizo bakteria za kolera. Kwa hivyo kulingana na sheria, chakula ambacho kililetwa huko kilikuwa na madhara na ndio ilifanya watu wawe wagonjwa.
Lakini iligunduliwa lini kwamba chakula hicho kilikuwa na madhara? Huwa kinapimwa kabla ya watu kupewa au chakula kinaletwa tu ghafla alafu watu wanapewa?
Nafikiria chakula kinaletwa, kile kinatakikana kufanywa ni kuona ya kwamba wale ambao wanatayarisha chakula, mahala chakula kinatayarishwa, vile kinavyopikwa ni inafuata ule utaratibu umewekwa kwa watu ambao wanapika chakula. Wamepimwa na hiyo leseni wanapewa ya miezi 6. Kwa hivyo ni kumaanisha kila wakati wa miezi 6 wapimwe tena. Ile mahala wanatengenezea chakula lazima izingatie taratibu fulani, na hizo taratibu zikizingatiwa, kama ni kutengeneza chakula, upikaji wa chakula, kuweka chakula kwa temperature fulani, na wakati unapopekua ufuate taratibu fulani, hizo zote zikifuatwa, kuongezea usafi wa maji na kila kitu, basi watu hawezi kupata madhara. Lakini ikiwa moja ama mbili za hizo zitakuwa hazifuatiwi, ndio watu wanapata magonjwa.
Na ni mikahawa ambayo si mara ya kwanza ambapo imeleta chakula katika mikutano ya hadhara kama hii. Je, inafikia wapi kwamba mnampa mtu kandarasi ya kuleta chakula kwa wageni wakubwa hata ikafikia kiwango ambapo tunaelezwa mawaziri wawili pia walishukiwa kuwa walipata ugonjwa huu wa kipindupindu? Je, ni kwamba hakuna mikakati inayofaa ambayo inachukuliwa wakati wa kuleta chakula ambacho ni muhimu sana katika mikutano ya hadhara kama hii kufikia kiwango cha kuhatarisha maisha ya mawaziri na raia wengine?
Nafikiria kama jumba la Kenyatta International Conference Center, wale ambao wanakodisha watu wa kutengeneza chakula na kulete, sio hiyo nyumba, ni mwenye kuleta huo mkutano hapo. Kwa wakati huu ilikuwa wizara ya ile ya trade. Kwa hivyo hao wenyewe ndio wanatafuta ni kina nani watakuja kuwapatia chakula. Basi ikiwa kandarasi itapewa mtu ambao azingatii hizo vitu, ndio tulipata huu mkasa tulipata kama nchi. Na kwa hivyo swali si kwamba watu wakubwa walipatikana na huu ugonjwa. Swali ni kwamba Wakenya wengi waliathirika kutokana na hiyo.
Na ni kweli kwamba mawaziri wawili walipata na kuthibitishwa kuwa na huo ugonjwa?
Walikuwa wagonjwa, walilala hospitali wakaondoka, na kulingana na hiyo si ilikuwa haionyeshi dalili. Unajua watu wengi wako na nguvu na wengine hawana nguvu ya kutosha, kwa hivyo inajionyesha kwa njia tofauti, lakini swala ni kwamba Wakenya waliathirika. Ile ningesema ni kwamba kwa sasa ni lazima jumba kama la KICC wawe wanahusika katika wale ambao watakuja kupeana chakula kwa jumba yao, na vile tunatarajia kama wizara kufanya ni kuona ya kwamba hiyo mikutano, kwanza tumesema ya kwamba lazima kuwe na wanakandarasi wale ambao wameteuliwa wanaweza kupatia chakula katika hiyo jumba. Basi ni juu ya yule analeta mkutano kuambiwa hao 10 ama 15 ndio wako na nafasi na ruhusa kulingana na itifaki fulani kuleta chakula hapa. Pili, lazima ikiwa mtu atakodisha chakula kutoka nje, lazima aambie wizara husika, Department of Public Health ya county ama ya wizara, ndio siku 14 tuwe na wakati wa kuchunguza kama mahala ambapo chakula kitatoka na wale ambao wanatengeneza chakula wana vyeti na hiyo mazingara ni ya kutosha vile inatakikana.
Naam, na nilitangulia kwa kukueleza kwamba jina lako liko miongoni mwa mambo ambayo yanajadiliwa zaidi kwenye mtandao. Na swali ambalo linajitokeza zaidi, mbona hujafunga Weston? Kwa sababu hapo ndipo mahala ambapo kando na Karen wakati wa ile sherehe ambapo kulithibitishwa kuwa watu walipata ugonjwa huo, hoteli ya Weston ndiko mahala pa kwanza ambako ugonjwa huu ulithibitishwa baada ya madaktari waliokuwa wamehudhuria mkutano kupatikana na ugonjwa wa kipindupindu. Je, mbona hujafunga Weston?
Nafikiria kuna tofauti kati ya vile tumefanya kama wizara na serikali ya kaunti na vile tungefanya wakati huo hiyo shida ilitokea Weston. Swali ni hiyo virusi vilitoka wapi? Tukiangalia katika Weston, wakati watu walienda kufanya uchunguzi, hakuna mfanyikazi wa Weston alipatikana na virusi vya kolera. Hakuna mtu alikuwa mgonjwa. Wakati walifanya ile uchunguzi kwa mahali chakula kinatengenezewa na jikoni na zile meza za kutengeneza chakula, vitu vyote vile vilichunguzwa hazikuonyesha hizo virusi. Kwa hivyo ni tofauti. Tukiangalia haya yalitendeka, kwa hivyo ni kufuata yule mtu ambaye alikuwa ameleta chakula katika hiyo hoteli.
Na waziri, tunakuelewa, lakini unapoangalia ni kweli kwamba madaktari walipatikana na ugonjwa wa kipindupindu waliokuwa wamehudhuria mkutano katika hoteli ya Weston, na ni kweli walikula pale.
Lakini
Kwa hivyo ina maana kwamba walitoka na huo ugonjwa nje wakaja nao Weston, ama
si kusema hivyo. Vile nimesema ni kwamba chakula kililetwa kwa hiyo hoteli. Tofauti ni hoteli zile ambao tumefunga, wafanyikazi wa hiyo hoteli wale wanatengeneza chakula, hata wengine wanafanya kazi hapo, wako na huo ugonjwa, wameathirika kama vile tunavyozungumza kwa sasa. Ile kumaanisha wale wanaotengeneza chakula ni wagonjwa.
Lakini waliupata wakiwa Weston.
Hapana, sisemi Weston, nasema
No, nasema lakini hao waliokuwepo katika hoteli ya Weston walipatikana na huo ugonjwa, walikuwa pale
wale madaktari walipata ugonjwa kutokana na kula chakula
ambacho walipakuliwa katika hoteli ya Weston.
kililetwa, kilikuwa kimekodishwa vile vile, yani tuseme hivyo, kama vile hao wengine walitengeneza. Lakini tukifuata na kuzingatia ile kanuni zilizowekwa, kuangalia ni nani katika hiyo hoteli ameambukiza watu hii ugonjwa, hao wafanyikazi wote walipatikana hawana ugonjwa.
Lakini waziri, unajua wengi watachukulia swala hili kwa maswali mengi, kwa sababu inakuwaje kwamba ni mkahawa ambako mmekuja kwa mkutano, mahali ambapo mnatarajiwa kwamba ndiko mtakula, mtakunywa, mtalala, inakuwaje hoteli inaagiza chakula kutoka nje?
Nafikiria hiyo ni swali tunatakiwa kuishughulikia, na kama vile tulisema tutatoa mikakati ile ambayo hoteli ikiwa italete mkutano katika kwa hiyo hoteli na haiwezi kuhudumia watu kiasi fulani, basi wasichukue hiyo kandarasi, kwa sababu hiyo ni kuhatarisha maisha ya watu. Kwa kawaida unaona watu wengi wako na mikutano, wanaambia watu wengine watengeneze chakula walete wapi? Kwa hiyo mkutano ndio watu wakule, kama vile tunafanya kwa harusi. Lakini hoteli haitakikani kufanya hivyo, inatakikana ihudumie wale watu wanalala pale ama wanaokaa pale na watengeneze chakula wao wenyewe, ndio waajibike ikiwa kuna kitu itatokea.
Naam.
Basi hiyo ni kitu ambao kama wizara, kama serikali za kaunti na wengine, lazima tutofautishane vizuri, ndio watu wakiwa wataleta chakula kutoka nje, basi ndio tunasema lazima kuwe na siku 14 Kueleza wizara husika, ndio tuko na mkutano na kuna watu tutatoa nje, tutalete chakula kutoka nje, basi kujeni muangalie, na tumepatia kandarasi fulani mtu fulani, ndio tuone kama yale mazingira yanafaa.
Na kabla tujapumzika, kuna jambo ambalo umelisema lazima mtu awajibike. Basi huoni kwamba hoteli ya Weston ambayo iliwalisha hicho chakula pia mtu anastahili kuwajibika?
Kuna tofauti ya hiyo, ni sawa, hiyo ni kanuni, mtu lazima ajibike, na huyo mtu ni yule ambaye alileta chakula pale. Mwenye kandarasi pengine alipeana kwa nia njema, akifikiria atapata chakula kizuri kama vile KICC walifanya, basi lazima mtu aajibike mahali fulani. Lakini ikiwa ni hoteli na iko na wafanyikazi na ni wagonjwa wengine wako hospitalini vile tunazungumza, basi hapo hatuwezi kukubali watu waendelee kutengenezewa chakula, waendelee kula kwa sababu wataendelea kuathirika.
Na ndiposa labda wengi wanakutuhumu, wanasema labda ni maagizo, labda unamwogopa mkubwa wako ndio sababu, labda ni mapendeleo. Je, ni kweli kwamba unamwogopa Naibu Rais William Ruto ndiposa haujafunga mkahawa huo?
Hiyo si kweli, kwa sababu kuna sababu zile tunafuata kufunga mkahawa. Hata ule mkahawa tumefunga, si nia na sababu kwetu kufunga, na tumewapatia maagizo yale wafanye, na kama nilivyosema, na pengine naweza kusema mbele ya hapa, hoteli ya Jacaranda imeandika barua ile tumepokea leo, ikituma ile tunaita appeal ya kusema tumeweka mikakati kulingana na vile tuliambiwa tarehe 17. Tutachunguza na tukiona kwamba kuna sababu ya kufungua hiyo hoteli, tutawapatia hiyo kibali kufanya nini? Kufungua. Nia na sababu si kufunga hoteli ama kuacha hoteli, nia ni kuzuia maradhi kuingia kwa watu wengine.
Naam.
Na ikiwa watafuata hao masharti, hakuna tashwishi. Watu wataenda wataangalia, na wakiona ni sawa kufungua hiyo hoteli itafunguliwa.
Haya. Ni Waziri Daktari Cleopa Mailu ambaye ni waziri wa afya humu nchini. Endelea kututuma maswali yako na nitayaelekeza kwake mtazamaji, tukiwa hapa katika sehemu yetu ya Suala Nyeti. Tupumzike kidogo kisha nitarejea na maswali zaidi kutoka kwako.